Wa Simba wakiwa na mwenyekiti wao wanamwangusha Mo kwa sababu Mo hela Simba anaweka, wanachama hela Simba hawaweki.
Unachukua.
Hiyo liko serious. Mo hela yake inatumika Simba, lakini wanachama hela yao Simba itumiki. Sijui umeelewa kwa makini hapo. Mo hela yake Simba inatumika zaidi ya miaka 4 ya mafanikio, hela yake inatumika hela ya Mo. Kwa hata mtu asema sijui Mo ile bilioni 20 bwana haweki, au wanakuambia haweki, shida ile ile hela. Ndio maana hela inawekwa kwa mpango wake, inawekwa kwa mchezaji akija anapewa ile hela. Akiwekwa, yaani kuna watu wako tayari wanaiangalia hela inayoingia, au angalie hela inavyojeje. Hilo ni kosa kubwa. Wanachama hela yao Simba bado haijatumika na hatuione. Mo hapaswi kutukana. Labda tuulize wanachama wao hela yao pesa zao. Wengine wakuuliza hata kadi zao hawajalipia miaka mitatu wenyewe mpaka wakati wa uchaguzi wakipewa hongo ndo wanalipia. Lakini hela Mo bosi, hela ipo. Lakini kuna watu tu wanamwangusha wanachama na mwenyekiti wao.
Unachukua.
Wanachama na mwenyekiti wao ndio wanamwangusha bosi wetu. Lakini Mo shabiki wa Simba, Mo ni bosi wa Simba na anaipenda Simba kuliko klabu yote kama sisi mashabiki. Mo upande bosi wa Simba, upande shabiki wa Simba. Sawa? Kwa hiyo Mo yuko pamoja na sisi na Mo hela. Hakuna bosi yote wa kumsumbua Tanzania Mo. Kama tunabadili kanuni za uwekezaji zote, tunalichukua lile Simba tunamkabidhi bosi Mo. Bwana, hakuna yoyote wa kukuingilia. Timu imelala njaa, imefanya hivi na kakwenda, hakuna yoyote wa kukuuliza kitu gani kimeingia, kitu gani kimetoka. Mo, chukua timu yako hiyo. Hapa hakuna mtu yoyote barani Afrika wa kutusumbua. Hiyo hata mashabiki hata ndege tunanunuliwa. Lakini saa hizi hawezi kuonyesha makali yake yote. Anajua kuna watu wapo kwa ajili sio maslahi ya Simba, wapo kwa ajili ya maslahi ya mfukoni.
Wafukuze.
Kanuni. Yaani kuna kanuni zetu zimewekwa kwenye vilabu vya wanachama. Kama kungekuwa na uwezekano kuwa kanuni ya wanachama, kilabu iwe mmiliki mtu mmoja. Yaani vita hiyo ningepiga na mimi ndo mtu wa kwanza. Yaani vita ndo ningeandamana mtu wa kwanza kama kungekuwa na kanuni ya kilabu kuua wanachama, kilabu akabidhiwe basi mmoja. Mambo ya wanachama haiwezi kuwa na madhara.
Sasa uone nayo itakuwa na madhara hiyo.
Kuna vilabu
Wanachama watakuwa hawana sauti
wanachama wenyewe wanakuwa na sauti. Hata ukimwambia mnunulie mchezaji au alipe mazoezi ya asubuhi tu, walipe mazoezi ya asubuhi tu, hawezi. Wanachama wanakuwa na sauti. Mwambie mnunulie mchezaji mmoja kiatu tu cha msimu, anapitia huko, anatokea huko, anatokea huko, anapitia huko. Wanachama wenyewe kununua jezi hawezi. Jezi tunanunua si mashabiki. Wao wanategemea mpaka jezi wapewe.
nayo na klabu.
Hao wanachama wengine wanategemea wake zao walishwe na kilabu. Mianya ya hela ikizibwa tu kilabuni, ugomvi hatufai, hatufai. Sio hatufai kwa ajili ya matokeo, hatufai kuna vitu hawapati. Hao ndio wanatuharibia vilabu vyetu. Lakini kama mambo ya wanachama singekuwepo, hela mzima mzima inaingia. Yaani vitu vingi sana tunavikosa kwenye vilabu vyetu wanachama. Wanachama kuna vuguvugu na yaani kuna wanachama mwingine anaweza kuambia kiongozi fulani mbaya. Mbaya kwa ajili kuna mwanya kazibu hapati riziki. Sisi tunapita kwenye mishe zetu, hela tunaenda kutumia wakati wa Simba, tunavaa jezi, tunaenda kulipa viingilio. Lakini kuna wanachama hawalipi viingilio, wategemea walipiwe na viongozi. Hawanunui jezi, hiyo kila kitu wanategemea wafanyiwe. Kwa hiyo wale kuna mianya baadhi ikizibwa tu, wao ndo wanaanza kutuletea migongano kwenye vilabu vyetu hizi. Mtu wote yule mbaya, yule mbaya, yule mbaya. Kumbe ubaya wake kuna kitu yeye hapati kimaslahi yake. Kwa kuna mtu mwingine akishika masikio anaamini kweli kiongozi fulani mbaya. Kumbe ajue wanachama kuna baadhi wanategemea walishwe familia zao, wake zao, wajenge, walipe kodi kwa ajili ya hivi vilabu. Hao ndo wanatuia mpira wetu kwanza. Mabosi wapo wengi sana kuvirejesha vilabu Tanzania, lakini kuna watu wapo kisiasa zaidi. Kuna watu wapo kisiasa zaidi ndio wanasababisha mpira wetu si ushuke. Lakini Simba, Yanga sio vilabu vya kushindwa kuwa na uwanja, wako na stage zake, lakini kuna watu wanajua kabisa nikijenga hizi basi kuna baadhi ya watu watakuja watapitia ulaji, utaitwa figisu utaka pembeni. Lakini inawezekana kwa kila kitu. Yaani kila kitu kinawezekana vilabu hivi kujiendesha. Simba, Yanga, mashabiki ni mtaji mkubwa sana. Tunavaa jezi tukiambiwa 50,000 tunanunua, tukiambiwa 40,000 tunanunua.
Kama uzi mpya unauona.
Uzi mpya, mimi na jezi zote msimu huu, zote 40,000 40,000.
Nimeiona hii.
Ya kimataifa hiyo.
Nina jezi ya kimataifa imetoka juzi, tumevaa zote pia mbili nazo. Kwa msingi wa wanachama bado tunao wengi, lakini mashabiki hatupati haki zetu. Na wanaojiita wanachama, mimi kataa kuwa mwanachama. Sababu nimeona ikiwa kwenye vikao tutakuja kugombana. Kuna maswali mengine nitakuja kuuliza msingi,
Watakushukia.
nitachukiwa. Nimeona bora niwe zaidi ya matawi karibu 100 yananifuata ni mwanachama. Nimwambia mimi siwezi kuwa mwanachama. Mimi nitabaki kwa shabiki wa Simba. Sababu najua nitaweza kuja kuingia kwenye vikao, kuna maswali nitauliza. Mwisho nitaitiwa askari, nitapelekwa nje. Sawa? Wanachama kuna vitu wanakumbatia. Kuna baadhi ya wanachama wanataka wale kutoka kwenye kilabu. So wao waweke. Umeona hii 51% na 49 hii mpaka saizi, yani wanachama ndio wanapita pita hivi, lakini kwa Mo kwa serious, sababu huyo Mo mwenyewe bado hela hajaweka, lakini ndio bado mlezi wa timu yetu, sio? Umenielewa? Hao wanachama 1% ya chembe chembe yao mpaka saizi haijaonekana, lakini hela ya Mo ndio hela inayotumika Simba, yani popote hela ya Mo ndio inayotumika. Ni mtu wa kwanza ukimpigia simu kikamleta kitu anakupigia. Sababu ndio mlezi wa timu yetu sisi. Simba tuna bakuli kwa ajili ya Mo. Simba tuombiombi. Zaidi ya misimu mingapi sasa? Zaidi ya misimu 7 sijui. Hatuombiombi Simba sababu ya Mo. Kasimama na kweli. Ana haki, kuna muda anasemaga anapata shoti. Ni kweli. Yeye mfanya biashara lazima kuna kitu akipate. Hamna mfanya biashara sio kwa faida. Hakuna dunia hiyo. Na anasema vile kwa sababu yani kuna watu wao wanataka kula tu Simba, wasitoe chochote. Ili upate pesa lazima utumie pesa. Mo anachia hela Simba, lazima naye apate hela. Wanachama wanataka kula tu wakati hawajatia hela. Kwa mle maneno yale masuala sijui mwanachama shaisha hayo. Kilabu akabidhiwe mtu, maendeleo yaonekane. Sawa. Timu inapokuwa mtu mmoja hata ganji ganji ya wachezaji inapungua. Timu inapokuwa ya mtu mmoja hata ganji ganji, yeye ndo akiwa kama mwenye timu yake, mchezaji atamuita ofisini kwake, atamfuata kokote, pesa yako hii papa pa. Lakini kwa huyu nani, huyu sijui nani, huyu nani, huyo kuni kamati fulani, kamati kamati zikiwa nyingi, kunakuwa na uongo, kunakuwa na usiasa mwingi. Kwa hilo tu Simba leo tunajiandaa na mechi yetu dhidi ya Wydad. Matokeo tunahitaji ni kuchukua pointi 3 au pointi 1. Kivyo vyote. Kivyo vyote tunahitaji wachezaji wa Simba washindane.
Umesikia jana ulishuhudia mchezo kule Ghana, Yanga dhidi ya Medeama, wakaishia kugawana alama. Pacome Zouzoua akarudisha goli kufanya kwamba watu sasa wanazungumza kwamba Pacome usifananishe na vitu vya ajabu. Unalizungumziaje hilo?
Kuna watu Tanzania wamefanya vitu mpaka sasa mpaka wamekufuru. Pacome mwaka hajamaliza Tanzania. Yaani bado kuna vitu, yaani kwanza anajua wenye maneno hayo shida wao wamfananishe na Clatous Chota Chama. Chama anabaki kuwa Chama tu.
Sasa Pacome si kwa muda mfupi akifanya mambo makubwa.
Yaani bado Chama. Yaani kwenye mpira hakuna maajabu, lakini kwenye miguu ya Chama ina maajabu mengi na aliyoyafanya ndani ya nchi hii.
Pacome.
Bado hajanionyesha chochote. Performance yake hiyo ya kawaida tu. Chama ka maintain performance yake zaidi ya miaka 4 5 kunyalizia Tanzania. Yeye alikuja kuvunja utawala wa Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo kama Pacome anajua, atuoneshe misimu 3 4.
Kwa hiyo adumu na performance hii kwa
Yeah. So hii mechi 12 13 niambia hizo performance hizi za mechi 15 hizo hata kina damu damu ameonyesha. Sawa. Wengi walikuja wakaonesha hizo. Kwa hiyo hizo kuonyesha saizi Chama anabaki kuwa Chama. Bado atabaki kuwa Pacome kwa saizi.
Pacome
Pamoja ndio anaweza, performance yake iko juu, lakini bado kwa msimu mmoja kaonyesha msimu mmoja. Anaonyesha msimu mitatu, misimu minne. Ya nitasema shikamoo.
ndio tunampa heshima kama ya Chama sasa.
Ndio tutampa heshima. Huwezi kumpa heshima sasa ukamfananisha na Clatous Chota Chama ambazo kafanya kila kitu ndani ya ligi, iwe ligi kuu, iwe kila ubingwa, iwe kwao timu ya taifa, kafanya kila kitu unachokijua. Sio masiala mpaka unakuja kucheza mpira umri wa Chama. Unajua kuna vitu unavyo.
Kwa Ona Bigi, mchezo wa jana kwako uliuonaje? Young African dhidi ya Medeama, japokuwa wamegawana alama kwenye kundi lao, wa kwanza na pointi 5, wa pili 4, watatu 3, na Lastborn ambaye anaongoza anafunga mkia kule ni Young African mwenye alama 2. Unahisi bado mtani wako ana nafasi ya kufuzu kuelekea robo finali?
Mechi bado nyingi, wachange karata zao vizuri. Japokuwa matokeo yako nyuma mpaka sasa kwa sema pointi zetu 6 ziko kwa Medeama. Nikawa naambia football haichezwi mdomoni. Wameona kilichotokea jana. Wamekuta Medeama kama wametiwa ndimu kwenye kidonda. Watoto wamechangamka. Na niwape tahadhari kwa mashabiki wa Yanga. Ukichanga karata zako vizuri unaweza kutinga robo finali. Ukicheza mdomoni unaweza kuishia huku kwa makundi, kwa sababu Medeama wenyewe sio mafala. Kama ulivyoona jana, wanaweza kuja Benjamini wakafanya chochote. Wanaweza kuchukua pointi 3 wale wale, au wanaweza kuchukua hata pointi 1. Lakini wakiwafunga itakuwa hongera kwao. Lakini sio na mpaka sasa kwanza tayari washa kichwa kinawauma. Kumbe ndio wao Medeama wenyewe. Umeona watoto wapo kwa wao wa moto.
Mbona wa moto?
Watoto wanakamatiki. Watoto wamechangamka, wanakimbia, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Tumeona jinsi mashabiki wa Yanga walikuwa wanaongea juzi, jana asubuhi na baada ya ile mechi. Saizi wenyewe kidogo wana
Wamepoa. Kuna kitu hapa.
kuna kitu na matokeo yatakuwa magumu sana. Belouizdad mechi ya nyumbani kwake kesho kutwa anamuua Farao.
Wanatoa suluhu bana.
Hakuna sare. Wale wala
Watu umesikia Yanga wanaombea kule Al Ahly na Belouizdad kwao watoe sare ili wao wazidi kuwa na
Al Ahly atabaki na pointi zake 5, Belouizdad atakuwa na pointi 7.
atakuwa na 7.
Yanga karata yake hapa achange vizuri. Na yule mtoto tayari kashaambiwa mechi matokeo yake yote ajiweke salama, anakuja kufia hapa Mkapa kivyo vyote, anakuja kushindana. Amekosa pate pointi 1.
Lakini jana ukuona lile goli la Nickson Kibabage kama alikuwa wamenyimwa Young Africa, kwa sababu wanalalamika sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata baadhi ya wachambuzi pia wanasema kwamba lile goli Young African walikuwa wamenyimwa, na red card ya Kibabage pia ilipaswa kuwa red card, lakini ikapewa yellow card.
Nizungumzie red card, red card ilikuwa sahihi. Red card.